Kwingineko, gavana wa Makueni Kivutha Kibwana sasa amebadili msimamo na kuanza kukiunga mkono ripoti ya BBI baada ya kile anachodai ni kushurutishwa na wakazi wa kaunti yake kuunga mkono mchakato wa BBI. Haya yanajiri huku kaunti nyingine mbili zikipitisha ripoti hiyo kufikisha 13 jumla ya kaunti zilizoipitisha ripoti hiyo hadi sasa. Ripota wetu wa masuala ya siasa Kennedy Muriithi na taarifa zaidi.
Hofu ya kusalia sauti pekee inayopinga BBI kati ya magavana watatu wa eneo la Ukambani ni miongoni mwa yaliyomfanya gavana wa Makueni Kivutha Kibwana kubadili msimamo wake. Akiitangaza rasmi abautani yake katika mkutano uliowaleta pamoja wawakilishi wadi kutoka kaunti za Machakos na Makueni, Gavana Kibwana alisema hatua yake ilichochewa na kauli za wakazi wa kaunti yake ambao walimshinikiza kuunga mkono BBI.
Kama kiongozi, watu wako wakisema jambo fulani, either ukubali, ikiwa ukubali ujiondoe katika mamlaka, kwa sababu tunasimamia watu wale wametuchagua.
Hata hivyo, Kibwana anashikilia kuwa hatua yake haimaanishi anakubaliana na yote katika ripoti.
Watu wa Makueni katika the recent public participation walisema kwamba wanataka assembly ipitishe BBI. Kwa hivyo mimi ninakubali demokrasia, hata ikiwa mimi kuna shida bado niko nazo kibinafsi, lakini mimi ni mmoja na watu wa Makueni ni wengi.
Kibwana amekuwa akipinga mchakato wa BBI kwa muda sasa, na wakati mmoja aliwasilisha kesi mahakamani akiitaka koti kutoa mwongozo kuhusu iwapo sheria ilifuatwa katika mchakato wa kuandaa ripoti hiyo.
Makueni tumekuwa na public participation mara mbili. Raia wale majority kutoka wards zetu wakasema kwamba wanakubali mambo kadhaa katika BBI. Na jambo moja lile walisema wanakubali ni hiyo 35% na Ward Development Fund.
Aidha, Kibwana anaonekana kubadilisha nia siku chache baada ya mkutano wa faragha na kinara wa ODM Raila Odinga, ambaye ndiye mkereketwa mkubwa wa BBI. Kauli yake pia inajiri wakati uhusiano baina ya Raila na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka unazidi kusambaratika, huku sasa wakirushiana cheche za maneno.
Ni kama wanaambiwa, wanashurutishwa na kiongozi fulani kwamba mkipenda mpende, msipende, wapasishe BBI.
Wenzake waliokuwa naye katika vuguvugu la kupinga mageuzi ya katiba, hususan Martha Karua, amemsuta Kibwana huku akisema kuhama kwake hakutazima azma yao ya kupinga BBI. Mabunge ya kaunti za Machakos na Makueni yametoa ishara ya kupitisha mswada wa marekebisho ya katiba ya mwaka wa 2020 wiki hii. Haya yanajiri wakati mabunge ya kaunti za Bungoma na Samburu yamepitisha mswada huo na kuileta jumla ya kaunti zilizopitisha BBI kwa 13.